Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuru Rabbul Izzati wal Jalal, sifa zote kamilifu na njema anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia twazitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla, na wale wote ambao watakaofatana na mwenendo wao hadi siku hiyo ya malipo. Allahumma ja'alna minhum. Ewe Allah, tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwao, tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku ya furaha kwa Waislamu ulimwengu mzima. Leo ni siku ya bashasha katika nyuso za wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni siku ya burudani katika yale ambayo aliyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala si katika yale ambayo aliyoyaharamisha Rabbul Izzati wal Jalal. Kabla haijatufikia siku hii ambayo ni siku ya furaha, ulitujia mwezi wa Ramadhani. Kuna wale ambao kabla yake walikuwa wakiinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa uwezo wa kudiriki mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa wakiwa na siha na afya zilizokuwa njema. Allah kwa fadhila zake akawapa fursa hiyo, Allah kwa huruma wake akawapa fursa hiyo, na si dalili ya kwamba yule ambaye hakupata hiyo fursa ya kwamba wewe ni kheri kuliko yeye. Hapana, yawezekana yule ambaye alitangulia ni bora kuliko wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mbora wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ni bora kuliko wewe, lakini alitangulia, alikwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulimuomba Allah fursa ya kudiriki mwezi wa Ramadhani. Allah akatupa fursa, ukaingia mwezi wa Ramadhani tukiwa bado tupo hai. Tukaupokea mwezi wa Ramadhani, tukaupokea kwa nyoyo zenye furaha na nyuso zilizojawa na bashasha iliyokuwa kubwa sana, na tukatumia fursa ndani yake, ndani ya huyo mwezi wa Ramadhani, fursa tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ni fursa mojawapo ya fursa tulizopewa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume anatupa bishara iliyokuwa njema, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Tukaendelea pia kuzitumia fursa za kusimama visimamo vya usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Mtume anatuambia, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayesimama visimamo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake na makosa yake, atasamehewa na Allah. Wale ambao wanafikiria na kuutumia muda, hizi ni fursa za Ramadhani tulipoipokea kwa bashasha na furaha iliyokuwa kubwa. Wale ambao walitumia fursa hizi walipata kheri zilizokuwa nyingi sana. Tulitumia hizi fursa katika mchana wetu na usiku wetu, huku tukifunga mchana na tukitekeleza ibada za kusimama kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Tuliposogea mbele ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulipewa zingine fursa huko, tulipewa zingine fursa ambapo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akatueleza ya kwamba tuweze kujitahidi katika hizi 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani ambazo tulizimaliza tu hapa. Na mama yetu Aisha radhiallahu anha akatueleza ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama Zilikuwa zikiingia 10 za mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kana yashuddu mizarahu, alikuwa akifunga kikoi chake sawa sawa, bimaana akijiandaa kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kusimama kwa ajili ya Mola wake, aweze kuzitekeleza ibada zake. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, akiwaamsha mkewe, watoto zake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Hiki ndiyo kiigizo kilichokuwa bora. Wale ambao walitumia fursa hizi basi walipata kheri zilizokuwa nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anatueleza katika fursa ambazo tulizipewa ndani ya mwezi wa Ramadhani, anasema ya kwamba man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hizi ni fursa miongoni mwa fursa ambazo tulipewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni usiku wa Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba aliishusha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tuliteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala huku akionyesha fadhila na fursa ambazo aliziweka ndani ya mwezi wa Ramadhani, wale ambao ni wacha Mungu, wenye kuzitumia akili zao vizuri, wenye kuacha kufuata matamanivu ya nafsi zao, walizitumia hizi fursa bila shaka. Kwa hiyo bishara njema kwao ambao walitumia hizi fursa, bishara njema kwa waaminifu ambao walinyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, bishara njema kwa waaminifu ambao walitekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, bishara njema kwa waaminifu ambao walijiweka mbali na makatazo ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, bishara njema kwa wale wote ambao walishikamana na mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema katika maneno yake matukufu, anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tuliteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka. Usiku huo ni usiku gani? Usiku wa Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea akisema katika maneno yake akisema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao tuliteremsha ndani yake iliteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waaminifu walizitumia fursa hizi kwa uzuri bila shaka, bishara njema kwao, pongezi kwao wale ambao walizitumia hizi fursa, na wale ambao walinyimwa heri basi wamenyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani, wajua wamepoteza kheri zilizokuwa kubwa sana. Wale ambao walikuwa wanasema kesho nitafanya kesho, nitafanya kesho, watambue kwamba Ramadhani imekwisha, Ramadhani imekwisha. Leo ni yaumul Eid, leo ni siku ya furaha kwa Waislamu wote kwa yale ambayo aliyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale ambao wako wanalia ile fursa ambayo walikuwa nayo ya kusamehewa madhambi yao imepotea, imekwenda. Ile fursa ambayo walikuwa nayo ya kujisogeza na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakuwa na uhakika ya kwamba Allah yupo karibu yao, ule wakati umepotea, umekwenda, umepotea. Waaminifu wanalia hivi, wanafurahi kwa kuidiriki siku ya leo, na huku nafsi zao zimejawa na huzuni. Fursa ambayo tulipewa na Allah tumeipoteza, imekwenda. Hakuna ambaye anayejua ya kwamba atadiriki Ramadhani ya mwaka ujao. Hakuna miongoni mwetu ambaye anaweza akazungumza na kutia kidole juu akasema kwamba mimi nina uhakika ya kwamba nitadiriki mwezi wa Ramadhani. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ambaye Ana uhakika ya kwamba atapata tena fursa ya kudiriki mwezi wa Ramadhani mwaka ujao. Hakuna ambaye ana uhakika kwamba atadiriki huu. Hakuna ambaye ana uhakika kwamba atadiriki mwezi wa Ramadhani mwaka ujao. Ndugu zangu wa Kiislamu, jana nilikuwa katika mji wa Buterere, nafika pale kuna ndugu yangu mmoja ametumiwa pesa na ndugu yake, akaambiwa kwamba nataka uninunulie chakula unigawie zakatul fitri kwa wale ambao wasiojiweza. Tumekwenda katika mji wa Buterere, tunakwenda kutafuta wale ambao tutakaowagawia zakatul fitri. Kuna mwanamama ambaye nilikuwa namfahamu, alikuwa ni mjane, hana mume. Mwanamama huyu alikuwa akijishughulisha na shughuli zake ndogo ndogo za sokoni, alikuwa hajiwezi huyu mwanamama. Nikamfikiria nikasema, huyu mwanamama bila shaka sintomsahau katika watu ambao watapewa zakatul fitri, huyu mwanamama mimi sintomsahau. Tumekwenda ndugu zangu, mguu mmoja mguu mwingine, tunakwenda tunaongozana na ndugu yangu, tunafika mpaka pale kwa yule mwanamama, tunauliza hodi hapa ndugu zangu, mwanamama fulani tutamkuta. Tunaambiwa ya kwamba amehama, ametoka siku nyingi sana, na wale ambao waliokuwepo pale katika ile nyumba wakasema ya kwamba hatujui alipo. Tukakwenda kuuliza majirani wa ile sehemu ambayo alikuwa anaishi. Tulipofika kwa moja katika nyumba za pale jirani, tukafika tukamuulizia, mama fulani yupo wapi? Mama fulani yupo wapi? Tupo tunasajili watu ambao tutawapa zakatul fitri, tunasajili watu ambao tutawapa zakatul fitri. Mwanamama mmoja alitoka nje akatuambia, huyo mwanamama ambaye mnamtafuta alifariki kitambo, amekwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ameshakufa tayari. Tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa, amekwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala tayari. Ndugu zangu Waislamu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, yokopeni siku ambayo mtakayorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yokopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, tunamsifu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na masahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekwenda tukapewa habari ya kwamba huyu mwanamama ameelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amekwenda. Kuna wale ambao tumepata habari zao jana na juzi, hawakudiriki siku ya leo, walitegemea kwamba watafurahi na wengine, watajumuika na wengine katika viwanja vya laidi, lakini leo wamo ndani ya mashimo ya kaburi zao, wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari muda wao umekwisha. Ile ahadi ambayo aliitamka Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoiahidi Rabbul Izzati wal Jalal, imehakikishwa kwao. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti, kila nafsi itaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia yoyote ya wewe kutoka ulimwenguni kuelekea akhera isipokuwa utapita katika umauti, utakufa tu, utaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hakuna ambaye anajua msafara wake wa kuelekea kwa Allah, msafara wake wa akhera utaanza lini. Ndugu zangu Waislamu, hii fursa tuliyoipoteza ni kubwa. Hawaoni ukubwa tulichokipoteza isipokuwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulicheza sana, tulipoteza muda sana. Kuna wengi ambao tumemkosea Allah sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kuna wengine bado tunaendelea kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, jukumu letu sisi ni kumkimbia Allah kwa makosa yetu? Hapana, jukumu letu sisi tunapomkosea Allah ni kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa anibu ilayhi wastaghfiruh, na kimbilieni kwake, elekeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumuombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yeye ni msamehevu, hakika huruma wa Allah ni mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, tuzitumie fursa hizi. Ramadhani imeondoka, tumuombe Allah tuipate Ramadhani nyingine. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzawadie mwisho uliokuwa mwema. Ewe Ramadhani umetuacha, ewe Ramadhani umeondoka, ewe Ramadhani umetoweka, umetuacha na wala hatujui ya kwamba tutarudi kukutana na wewe. Ewe Ramadhani umekwenda kwa heri, Ramadhani umeondoka. Hakika tulinufaika na kheri alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani yako. Hakika tulinufaika na fadhila alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Kwa hakika tuliupata msamaha, kwa hakika tulinufaika na msamaha ambao waliotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala ndani yako kwa ajili yako. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ambayo tuliipoteza, hii ni fursa. Kaa chini muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, na kuomba unikubalie ibada zangu, ya Allah, na kuomba unikubalie saumu yangu, ewe Allah, na kuomba unipe mwisho uliokuwa mwema, nizawadie mwisho uliokuwa mwema. Muombe Allah, kaa chini muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah yupo karibu na waja wake wema. Inna Allaha qaribun min ibadihi almuhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo karibu zaidi na waja wake ambao wanayotenda mema, wale ambao watendao mema katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu nao, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuahidi akisema kwamba alipomwambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, na watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi waeleze ya kwamba mimi nipo karibu, nipo karibu, ninajibu dua za yule ambaye anayeniomba, yule ambaye anayeniomba pindi ambapo anainua mikono akimlilia mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kumkimbia Allah, hakuna haja ya kumkimbia Allah kwa maovu mengi ambayo tulimfanyia na kumkosea Allah, bali jukumu letu ni kurejea kwake, turejee kwake Allah. Hakika Allah mlango wa tauba ameufungua na upo wazi kwa wakati wowote, turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, nini ufanye? Ramadhani imetoweka, ufanye nini ewe ndugu yangu Muislamu? Kitu gani ukifanye ewe ndugu yangu Muislamu? Kitu gani ambacho utaendelea kukitekeleza baada ya mwezi wa Ramadhani? Ndugu Muislamu, lazimiana na uchamungu, lazimiana na uchamungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu, ni yule ambaye ni mcha Mungu ndiye mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofariki Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, maswahaba ridwanullahi alayhim walipatwa na huzuni iliyokuwa kubwa, walipatwa na majonzi yaliyokuwa makubwa. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alifika pale na kuingia moja kwa moja katika chumba cha mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Akafika pale akamtazama Mtume, akamfungua uso Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, tabta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, umependeza ukiwa hai na umependeza umekufa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Umependeza ulipokuwa hai na umependeza hali ya kuwa umefariki, upo maiti tayari umeshaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akambusu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Abu Bakr as-Siddiq akatoka nje akamkutana Umar amechanganyikiwa, amesimama, akamwambia ijlis ya Umar, ikaa ewe Umar, kaa chini. Umar wala hakusikia, Umar wala hakufuata maelekezo yale, alikwenda mbele Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akawahutubia masahaba akawaambia, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yule ambaye alikuwa akimwabudu Muhammadi atambue kwamba Muhammadi amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, hakika Allah yupo hai na wala hafi. Nasi tunasema ya kwamba man kana ya'budu Ramadhana, Yule ambaye alikuwa akiabudu mwezi wa Ramadhani atambue ya kwamba fa inna ramadhana qad intaha, hakika Ramadhani imekwisha, imeondoka, na wala hakuna ambaye yuko na uhakika ya kwamba atadiriki Ramadhani nyingine. Waman kana ya'budu Allah, waman kana ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala rabb as-samawati wal ard, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah muumba wa mbingu na ardhi, mola wa vile vyote vilivyomo, ajue ya kwamba fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai na wala hafi. Ndani ya Ramadhani tupo na Allah na nje ya Ramadhani tupo na Allah. Ole wao wale ambao watakaorejea katika maasi baada ya Ramadhani, ole wao wale ambao watakaokwenda katika machafu baada ya Ramadhani. Tulichoka mwezi mzima, tulipambana mwezi mzima, usiku tunajinyima usingizi, tunapambana huku tukitafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo siku moja tu, kuna wale ambao kwa furaha watapoteza mambo yao yote ambao waliyatokea mwezi mmoja, ambao waliyatokea mwezi mzima. Umejinyima usingizi ndugu yangu Muislamu, unapoteza nguvu ya juhudi zako, unapoteza fadhila za juhudi zako. Ewe ndugu yangu Muislamu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na umwabudu Mola wako mpaka pale ambapo kifo kitakapokukuta. Tumswalie Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima, Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya rabbal alamin.